Hujambo na habari za wakati huu, karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, basi popote pale ulipo, karibu tuangazie Habari Clouds ambapo wananchi wa eneo la Kwa Mrombo jijini Arusha wamezuia msafara wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kumweleza changamoto zinazowakabili ikiwemo uhaba wa maji, umeme pamoja na barabara. Taarifa ya Beatrice Gerard kutoka mkoani Arusha inafafanua zaidi.
Akiwa katika ziara yake mkoani humo, Waziri Mkuu Majaliwa analazimika kusimama na kusikiliza kero za wananchi wa Kwa Morombo baada ya msafara wake kuzuiliwa. George Mwakyoma na Regina Makalongo ni baadhi ya wananchi hao, na hapa wakamweleza Waziri Mkuu yanayowasibu.
Maji ni shida, asilimia kubwa wananchi wanakunywa maji ya visima. Yaani ni kero kila siku watoto kupelekwa hospitali Mount Meru ni kero kila siku, asilimia kubwa yani ni kero ya maji, hatuna maji.
Ikifika saa 1, mheshimiwa, ni giza ambapo kama mnavyoelewa kuna vibaka. Sisi ni wamama tunafanya biashara zetu ndogo ndogo. Soko halina umeme, soko halina barabara, wateja wetu wanaingia na magari, hawana mahali pa kupaki. Kwa hiyo hatupati wateja.
Kabla hajaeleza mipango ya serikali kuhusu changamoto hizo, Waziri Mkuu anamsimamisha mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kujibu malalamiko ya wananchi hao.
Kuna changamoto pia kama nilivyosema, maeneo mengi yalishauzwa, lakini bado kuna eneo moja liko kule karibu na dampo, kama mtakuwa mnalikumbuka. Kuna mama mmoja alipewa kwa ajili ya mashughuli za watoto yatima zaidi ya eka kama 15, na mpaka leo kesi iko mahakamani. Tumeshasema tutamwita ofisini, tutamwachia kieneo chake kidogo kwa ajili ya yatima, na eneo lililobaki tutaangalia uwezekano wa kulipangia matumizi mengine, lakini shule itakuwa ndio kipaumbele chetu cha kwanza.
Baada ya maelezo hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaeleza mipango ya serikali katika kutatua kero hizo.
Imetenga bilioni 4.5 kwa ajili ya kutafuta vyanzo vya maji. Tumetafuta vyanzo hapa, tulienda mpaka Mlima Meru ambako wataalamu wetu watafiti walienda, wamekosa chanzo kikubwa kitakachoweza kupata maji ya kutosha. Nafurahi kuwaambia eneo ambalo tumepata chanzo ni kule Arumeru, sehemu inaitwa, eneo linaitwa Asa, ndiko ambako tutapata chanzo cha maji ya kutosha kuleta Arusha jiji.
Waziri Mkuu anaendelea na ziara yake mkoani Arusha kwa kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo, kuzungumza na watumishi wa umma na wananchi pia.
Shukran Jacqueline Kombe kwa taarifa yake hiyo, Beatrice Gerard kutoka huko mkoani Arusha. Na tuiangazie taarifa nyingine ambapo diwani wa kata ya Pemba Mnazi CCM Maabdi Hoja ameshinda umea wa halmashauri mpya ya Kigamboni baada ya kupata kura 9 dhidi ya 5 za Clement Maufi wa Chadema. Taarifa ya Ntibashima Edward hapa studio inawasilishwa naye Jacqueline Kombe.
Walisubiri kwa hamu kujua mbivu na mbichi kunako uchaguzi wa nafasi ya umea katika halmashauri mpya ya Kigamboni. Hatimaye siku ikawadia na chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kikatumia kuamua nani zaidi. Kura zikapigwa na hatimaye diwani wa kata ya Pemba Mnazi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Maabadi Hoja akatangazwa kushinda nafasi hiyo, na huu ndio mtazamo wake.
Uchaguzi ulikuwa mzuri, ulikuwa fair kabisa, hakuwa na mashaka yoyote, na mshindi amepatikana. Maabadi Suleiman Hoja amefanikiwa kuwa mshindi katika uchaguzi huo, kuwa meya wa manispaa mpya ya Kigamboni.
Na hapa anataja vipaumbele vyake.
Vipaumbele vyangu ni vingi, lakini utakuta sisi tunajipanga tufungue leo kama baraza la kwanza, lakini baadaye tutakaa tujipange, tuone kwamba nini kitafuata. Sababu tuna vingi sana, hasa kuhusu miundombinu iliyokaa vibaya Kigamboni. Kama unavyojua, Kigamboni haijapangwa vizuri, na kulikuwa na mzozo huu kati ya manispaa ya Temeke kipindi kile hatujahama na hawa jamaa wa KDA. Sasa kwa sababu tumesharudi sisi kama manispaa Kigamboni kuhakikisha kwamba swala zima la mipango miji na uimarishaji wa mji wa Kigamboni utakuwa chini ya manispaa ya Kigamboni.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa uchaguzi huo Raheli Mhando, jumla ya kura zilizopigwa ni 15 na moja imeharibika, huku nafasi ya naibu meya ikichukuliwa na Amin Sambo kutoka CCM aliyemshinda Ernest Mafimbo wa CUF.
Shukran Jacqueline Kombe kwa taarifa yake. Ntibashima Edward kama uliweza kuiwasilisha hapa studio. Shule kongwe ya sekondari ya Tambaza iliyopo jijini Dar es Salaam inakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo uchakavu wa miundombinu ambayo wahitimu wa shule hiyo wa mwaka 1996 wamejitolea kupunguza baadhi ya changamoto zinazoikabili. Unajua wametatua changamoto zipi? Fuatilia taarifa ya Rahel Chizoza ambayo hapa studio inawasilishwa naye Asia Matona.
Wapo baadhi ya watu maarufu na wenye uwezo kiuchumi ambao wamepitia kwenye shule ya sekondari Tambaza ambayo kwa sasa ni miongoni mwa shule kongwe zinazohitaji kukarabatiwa. Miongoni mwa watu hao ni wahitimu wa mwaka 1996 ambao wamejiunga na kuamua kutatua changamoto ya maji shuleni hapo.
Tukatengeneza vyoo vitatu, tukatengeneza masinki yao, matanki yao na visima vyao viwili, tukaweka na pampu za maji ili kuongeza wingi wa maji.
Kwa hiyo sisi kama wanatambaza wana 96 tuliamua tufanye matengenezo ya maji kwa sababu maji yalikuwa hapatikani. Kisima kilikuwepo lakini kwa kimefukiwa. Wanafunzi walikuwa na tabu ya maji, lakini sasa hivi upatikanaji wa maji ni mengi.
Mary Kilambo ni matroni wa shule ya Tambaza, anaeleza namna msaada huo ulivyotatua changamoto ya maji.
Wanafunzi walikuwa wanatoka nje kuchota maji. Sasa tukawaomba, walituambia kipaumbele ni kipi? Kama kipaumbele ni maji kwanza. Kwa hiyo wakatusaidia, wakatuletea pampu, wakamleta na fundi, akachimba kisima, akaweka pampu ya maji, tukaweka masinki hayo. Kwa hiyo maji sasa hivi ni ya kutosha sana.
Naye makamu mkuu wa shule ya sekondari upande wa taaluma Simon Lupogo akataja changamoto zilizosalia shuleni hapo.
Hii shule ni ya siku nyingi sana, kabla ya uhuru hii shule ilikuwepo. Unajua kuna wanafunzi wengi ni wakubwa, kwa maana kwamba wana nafasi kubwa katika nchi hii, wengine nje ya nchi, kokote kule mlioko duniani kwa wanafunzi wa Tambaza tunawahitaji sana, ili muweze kutoa sapoti kubwa kama walivyofanya wenzenu wa 96.
Changamoto nyingine iliyopo Tambaza ni uhaba wa nyumba za walimu, hali ambayo husababisha walimu kuishi mbali na shule na wakati mwingine kuchelewa kazini.
Naam, inapendeza kuona wanafunzi walipopita basi wanarejea nyuma na kuweza kutoa fadhila kwa shukurani na kuwasaidia hata wadogo zao waweze kupata sehemu nzuri ya kusoma. Itapendeza zaidi hata kuona katika shule nyingine ikiwa basi Tambaza wameanza hivyo. Na ujumbe huu basi unaweza ukanipa maoni kuhusiana na taarifa hii kupitia ukurasa wetu wa Facebook, nami nitayasoma kama utakavyoyatuma. Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo kuelekea mwishoni mwa mwaka hospitali ya CCBRT iliyopo jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameamua kutoa zawadi ya damu kwa mama na mtoto kwa kuandaa zoezi la uchangiaji wa damu. Rahel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa pia na Asia Matona.
Wapo wengi wanaojiuliza ni zawadi gani wawape ndugu na jamaa zao katika mwisho wa mwaka huu, lakini hawa wao wameamua kutoa zawadi ya uhai kwa kuchangia damu.
Tunapotoa damu, kiasi unachochangia ni kwamba unakuwa umechangia kuokoa maisha ya mtu mwingine ambaye ni ndugu yako pengine au jamaa yako ya karibu pengine.
Huu mwisho wa mwaka nimependa sana kutoa damu. Kwa sababu gani? Kuna wagonjwa wengi, hata ukiangalia kwenye hiyo hospitali wako wengi tu ambao wanahitaji damu. Kwa hiyo kuwasaidia ni kati ya mambo ninayojisikia raha kuwasaidia wagonjwa.
Kwa nini hospitali ya CCBRT imeamua kufanya zoezi hilo mwishoni mwa mwaka huu? Huyu hapa afisa habari wake Chiku Lweno.
Tuwahamasishe wadau mbalimbali na wananchi kwamba sikukuu hii zawadi bora kuliko yote ni zawadi ya uhai. Ukimpa mtu kitu chochote atafurahi, lakini ukimpa uhai ni zaidi ya zawadi yoyote unaweza kuifikiria.
Miongoni mwa makundi yanayohitaji damu ni wanawake wajawazito na watoto.
Kuna wamama wengine wanakwenda kujifungua, kabla hata hawajaanza kujifungua wanaonekana kwamba wana upungufu wa damu, kwa hiyo wanatakiwa waongezewe damu. Lakini pia kuna akina mama wengine wanahitaji kufanyiwa upasuaji ili kuweza kujifungua, nao pia inahitajika damu ya ziada, sababu kama unavyofahamu tukipasua ama tukichana mwili wa binadamu manake ni kwamba kuna damu inapotea.
Mama akiwa mjamzito na watoto ndio wenye uhitaji mkubwa sana wa damu. Mama baada ya kujifungua, kina mama wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya upungufu wa damu, na watoto wanapopata ugonjwa wa malaria inapelekea kupungukiwa na damu sana.
Kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, tafakari ni zawadi gani utaitoa kwa ndugu, jamaa na marafiki zako.
Hakika hii ni zawadi ya kipekee ambayo inaokoa maisha ya mama na mtoto. Pongezi sana kwa CCBRT kwa kutoa zawadi hiyo kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Shukrani Sema Tona kwa taarifa hiyo. Wakati vitendo vya ukatili wa kijinsia vikiendelea kushika kasi nchini, imebainika kuwa dawa za kulevya zimekuwa chanzo kikubwa cha ongezeko la vitendo hivyo mkoani Mara. Taarifa ya Carol Jacob kutoka mkoani humo inasomwa hapa kwa ufafanuzi zaidi na Jacqueline Kombe.
Ni wakati wa kuhitimisha mafunzo ya siku 5 katika wilaya ya Tarime na Rorya kwa jeshi la polisi kitengo cha upelelezi na makosa ya jinai pamoja na dawati la jinsia. Mkemia na mtafiti wa masuala ya kisayansi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Polisi, Haidhuru Kita, anaeleza zaidi.
Kwa hiyo maamuzi ambayo anaweza kawa anayatoa wakati anafanya jambo fulani inaweza ikawa inapelekea katika unyanyasaji wa kijinsia, kwa kuwa anayoyatoa sio maamuzi ya akili ya mtu ambaye yuko na akili timamu, ila anakuwa anasukumwa na yale madawa aliyokuwa anayatumia labda kwa muda mrefu, ambao kwa kitaalamu anakuwa amekuwa addicted.
Katika kuimarisha ulinzi kwa mtoto wa kike dhidi ya vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia, jeshi la polisi kitengo cha dawati kutoka makao makuu linatoa rai.
Vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto bado vipo, vinaendelea, na hii ni kwa sababu hivi vitendo vinaongozwa na mila tulizokuwa nazo. Kila jamii ina mila zake ambazo ziliamini kwamba hizi mila ndizo zinazoongoza maisha yao.
Na hii ndiyo kauli ya askari wa jeshi la polisi waliopatiwa mafunzo ya namna ya kukabiliana na matukio ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kabla sijapewa mafunzo haya, kusema kweli nilikuwa sielewi kabla sijapewa mafunzo haya juu ya kushughulikia hizi kesi za ukatili wa kijinsia na watoto, lakini baada ya kupewa mafunzo haya, kwa sasa naweza kwenda kudili na masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto.
Uwezo tumepata wa kuyashughulikia matukio hayo, isipokuwa tunaiomba jamii sasa itoe ushirikiano na sisi watu wa dawati la jinsia na watoto kwa ajili ya kuyashughulikia matukio hayo, na pale tunapoyafikisha mahakamani basi waweze kuja kutoa ushahidi.
Naam, ni taarifa yake Carol Jacob ambayo imewasilishwa hapa na Jacqueline Kombe. Baada ya kupata taarifa hizo, basi si vibaya tukajiunga na rafiki yetu Moyo kuangalia hii leo ameelekea wapi na jicho hilo basi limeweza kutua wapi.
Yapo mambo yanaweza kuonekana ya kawaida, lakini tabu yake ni kwa wahanga wa mambo hayo. Ndugu zangu, sio ziwa hili wala mto, la hasha, ni dimbwi la maji hilo, limesheheni njia nzima, si kushoto si kulia, kero kero tu. Kuna mawili hapo: mosi, ubovu wa barabara yenu hiyo, na pili, madimbwi ya maji hayo. Tazama magari yanavyokwenda hayo, mwendo wa maudhi, sio mabovu hivyo. Hebu tazama pale, kushoto balaa, kulia nongwa, nongwa tupu. Gari zinatafuta tafuta tu maeneo ya kupita. Mwewe mtamuona mnoko bure. Barabara hii inyeshe mvua, pawe na maji, pawe pakavu, bado shida ni ile ile tu. Hebu patazame, mashimo kede kede. Kama hujajua, barabara hii ni ile barabara inayokwenda Mwaloni katika soko la samaki pale jijini Mwanza. Wahusika najua mmepafahamu. Swali la mwewe kwenu, fedha hakuna au ni ujeuri tu? Maana akishindikani kitu hapa, ni maamuzi tu. Sasa viongozi na wahusika wa eneo hili, dhihirisheni maana ya dhamana mliopewa, legezeni tai zenu hizo shingoni, mambo yatulie. Kutoka jiji la miamba Mwanza hapa, mwewe hana la ziada, anaruka zake mwewe huyo.
Basi ni kawaida yake Mwewe anachokoza, anagusa kidogo alafu anakuacha mwisho wa siku uweze kufanya maamuzi na kuweza kurekebisha kutoka pembezoni kule Mwaloni mkoani Mwanza. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.